Kutokana na hali ya ukame ambayo ilikumba maeneo kadhaa hapa nchini, wakazi wa eneo la Amoyo, Nyatike Kusini, kaunti ya Migori wana sababu ya kutabasamu.
Gima Yesu otimona biro bedo mondisore. Biro bedo mopong' chuth. Biro bedo mopong' chuth.
Katibu wa kikundi cha Tulu Safari Bado Joyce Auma alisema msaada wa vifaa vya kunyunyizia maji mashamba kutoka kwa shirika la USAID na Blue Cross Nyatike umetokea wakati ufaao, ikizingatiwa hawajapata mvua kwa zaidi ya miezi 6 iliyopita.
There is drought. Number one, this place is very dry. As for now, you can see our crops, they are drying up because there is no water. But watering them has been a problem because of finance. Sometimes you can come to water them and the machines are not there because we hire them, and the owners are also busy with them. So those are among the problems we have been facing. These equipments are going to help us because, number one, we are going to water our crops in time. Because on the other side, when we are watering them, sometimes we may come and water them and the machines are not there. But if they are there, we can water them in the right time, and we can also work with the machine in the right time. We can dig in the right time, and also things we can do in the right time. So, and also our harvesting will now be higher.
Naye Eric Okoth kutoka Blue Cross alisema eneo la Amoyo lina rutuba nyingi na changamoto pekee ni ukosefu wa maji pamoja na hali ya hewa isiyotabirika.
Has high potential, but it is having two challenges. When it is raining, the place is being flooded, thus destroying all the agricultural produce that has been put in place. And during sunny season, when they are supposed now to plant, the area is also being ravaged with the drought, making this place food insecure. And actually that is what actually brought us here to come and partner with them to see what is it that we can do to help them become food secure.
Serikali ya kaunti ya Migori kupitia kwa idara ya kilimo imeahidi kusaidia katika urekebishaji vifaa hizo endapo vitaharibika.
County government itahakikisha ya kuwa ikiwa watakuwa kuna upungufu katika usaidizi wa mitambo ambao hizo wamepewa, county government iko na wataalam ambayo itawasaidia ili ione kwamba hizo mashine zao zinaendelea kufanya kazi na zinaendelea kuwasaidia.
Florence Chalo, Undugu TV.